Naitwa Musa Kombo, ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Tuko hapa katika eneo la Matemwe Kusini kwa ajili ya zoezi la uwekaji wa mabango katika maeneo ya serikali ambayo yanaelekea kuvamiwa. Kwa hivyo zoezi hili tumelifanya ili kuweza kulihami eneo hili dhidi ya uvamizi ambao umeanza kufanywa. Nyuma ya eneo letu tayari kuna bango limewekwa na tumejaribu kulizunguka eneo hili kwa mabango ili kuweza kulidhibiti kutokana na uvamizi huu ambao unafanywa. Kama ambavyo mnaona hapa nyuma, tayari eneo hili limeanza kufyekwa kwa madhumuni haya ya kuvamiwa. Eneo hili serikali iliipatia kwa mkataba wa ukodishwaji kwa maana ya lease kampuni ya Ngalawa International Academy ambayo ilipewa mwaka 2009, na kwa sababu ya kuto kuendelezwa kwake serikali imeamua kutoa notice ya kulifuta eneo hili katika orodha ya mkataba wa ukodishwaji, na hatimaye hivi karibuni eneo hilo serikali imelifuta kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Na utaratibu huu tumekuwa tukiufanya kwa sasa ili kuweza kutekeleza matakwa ya kisheria ya kufuta maeneo yote ambayo hayajaendelezwa. Baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakiyahodhi maeneo haya kwa muda mrefu bila kuendeleza. Kwa hivyo na katika eneo hili hivyo hivyo tumefanya hivyo, na kwa sasa eneo hili limefutwa rasmi na kurejeshwa serikalini ili serikali iweze kupanga matumizi mengine. Na hivi karibuni serikali itaweza kupanga matumizi mengine kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Na sasa tunatoa wito kwa wananchi kama ambavyo tumeweka bango hili na linavyojielekeza bango lenyewe, maandishi yake kama yanavyoonekana, kwamba tumezuia matumizi ya aina yoyote kwa wananchi katika eneo hili mpaka pale serikali itakapotoa maelekezo nini cha kufanywa katika eneo hili. Kwa hivyo wananchi hawaruhusiwi kununua katika eneo hili, hawaruhusiwi kufanya shughuli yoyote katika eneo hili, hawaruhusiwi kulima au kufanya shughuli nyingine yoyote ya kijamii au ya kiuwekezaji. Kwa hivyo hayo ni maelekezo ya serikali, na msingi wake hasa ya zoezi la leo ni kuwapa tahadhari wananchi. Kwanza kwa kuto kujiingiza katika hatua za kutapeliwa au kuchukuliwa mali yao pale ambapo watathubutu kulinunua eneo hili, kwa sababu eneo hili lazima lipate baraka za serikali, na serikali bado inatafakari namna ya kulitumia eneo hili baada ya kurejeshwa kutoka kwa mwekezaji aliyopewa awali. Kwa hivyo wananchi tunawatahadharisha wasijaribu kununua eneo hili kwa sababu watakuwa wamepoteza fedha zao, kwa kuwa uhaulishaji huo hautofanikiwa katika Kamisheni ya Ardhi wala Wizara ya Ardhi. Kwa hivyo sisi kama Wizara ya Ardhi tumejipanga katika kusimamia hatua hii ya uwekaji wa mabango haya na kuyalinda mabango haya. Pia tunashirikiana na wenzetu kwa maana ya serikali ya mitaa, sheha, pamoja na serikali ya wilaya kwa maana ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ili kuweza kuyahami maeneo haya dhidi ya uvamizi ambao unaweza kufanywa na ambao tayari kimsingi umeanza kufanywa na baadhi ya wananchi. Kwa hivyo hiyo ni tahadhari ambayo tumeitoa kwa wananchi ili wajiepushe na uvamizi katika maeneo haya, lakini pia na wale wananchi ambao pengine hawana nia mbaya, lakini kwa bahati mbaya wananunua kwa sababu ya kutokujua, basi tunawajulisha wananchi kwamba wajiepushe na vitendo hivyo vya kununua maeneo haya, kwa vile itakuwa ni kosa la kisheria kuweza kufanya shughuli nyingine ambayo haina baraka ya serikali. Lakini pia tunawatahadharisha wananchi, kumejitokeza baadhi ya vitendo vya kung'oa mabango haya pale tunapoyaweka. Kwa hiyo tunawatahadharisha wananchi wasifanye vitendo hivyo kwa sababu ni kosa la kijinai kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai, mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hivyo tunatoa wito huo wananchi waweze kuyaheshimu mabango haya kwa sababu ni maelekezo ya serikali, na pale ambapo wataona kuna vitendo vya uvamizi katika maeneo kama haya, basi wasisite kutoa taarifa katika serikali za shehia na wilaya ili tuweze kushirikiana katika kuyahami maeneo haya, na serikali ina nia nzuri ya kuyaendeleza maeneo haya kwa faida ya umma na sio kwa faida ya mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo huo ndio wito wetu kwa wananchi. Sasa atakayejiingiza katika maeneo haya ama kwa kununua au kwa kung'oa mabango haya, kuna sheria kali ambazo zinaweza kuchukuliwa dhidi yake. Kwa hivyo wajihadhari, na serikali lengo lake sio kukinzana na wananchi, kuwa na ugomvi baina yake na wananchi. Kwa hivyo tunatoa tahadhari hii ili tuweze kuwatahadharisha wananchi, tuende nao vizuri, waheshimu taratibu ambazo serikali imeziweka na tuende nao vizuri. Asante.
Jina langu mimi naitwa Kombo Mosi Kombo, Ni sheha wa shehia hii ya Matemwe Kusini, na nipo hapa tangu kuna usheha labda na miezi kama 6 hivi, lakini katika changamoto zilizotokea kuhusu mipangilio ya ardhi kwenye shehia hii yangu ya Matemwe ni kidogo ni ngumu sana, kwa sababu hata hapa nilipo kuna eneo ambalo limeheshimika. Karibuni ni sheha mimi ya 6. Eneo hili lilitengwa maalum kwa kujenga mambo ya maendeleo ya shehia, lakini hivi karibuni tu kuna vijana wamejaribu kulilima hili eneo. Mazumuni ya kulima sijui kwamba wanalima waeke viwanja au wanalima labda pande mazao, lakini kwa ufahamu wangu mimi kwa kipindi hiki kulima mazao si mvua zake za kupanda mazao. Sasa undani wao sijui wanalima kwa mazumuni gani.
Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakiwauzia watu maeneo ambayo ya serikali. Kwa sheha wa shehia hii unalizungumzia hili?
Hayo masuala ya kuuza yapo tu, yameenea, sio shehia hii yetu moti yanatendekana hayo.
Unazungumzaje hatua hii ya serikali kujenga mabango katika maeneo haya kuzuia?
Serikali kuweka mabango ni jambo ambalo ni zuri sana, kwa sababu maeneo yakichukuliwa kiholela na yakitokea mambo ya maendeleo itabidi yakosekane na maendeleo tuyakose. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri sana sana. Hata mimi mwenyewe badala ya kuyaona haya mambo yanafanyikana hivi, nilijaribu kutoa ripoti kwa mkuu wa wilaya kumwelezea hii habari, na mkuu wa wilaya akanipa moyo kwamba zidi kuzuia hayo maeneo.
Kwa jina naitwa Omar Maulid Omar, natokea Kamisheni ya Ardhi kitengo cha mipango miji. Leo tumekuja Matemwe kulikagua hili eneo kwa ajili ya kuliweka udhibiti au ulinzi ili lisiendelee au lisiwe na ishara ya uvamizi. Eneo hili lilikuwa tayari limeshapimwa kisheria, lakini kwa sasa serikali imeona ni busara kwa namna moja ama nyingine ni kurudi serikalini kwa ajili ya kupangiwa matumizi tofauti. Kama sisi mipango miji tunafurahia kwa hili kwa sababu tutapata kupanga matumizi ya ardhi mbalimbali. Matumizi kama hayo, mfano matumizi ya tutapata maeneo ya matumizi ya maskuli, matumizi ya mahospitali, matumizi mbali ya wanakijiji. Lakini pia maeneo kama haya ni vyema kwamba yakawekewa udhibiti ili wanajamii kujua kwamba eneo hili kwa sasa liko kwenye mamlaka ya serikali. Itawafanya hata wao kuwa na hofu ya eza kwa kununua ama kwa kuuziwa ni watu ambao hawajulikani. Lakini pia maeneo kama haya tunahitaji kuwa na ushirikiano wa sehemu tofauti, shehia, wilaya pia na hata mkoa kwa ajili ya udhibiti. Sasa tukifanikiwa hilo, itakuwa tayari kwamba serikali tumepata maeneo sahihi ambayo hatutakuwa na mivutano na wanajamii.